Karibu katika ibada maalum ya maombi kwa wanafunzi wanaotarajia kuhitimu kidato cha 4. Karibu katika ibada maalum ya maombi kwa mwanafunzi au wanafunzi mnaotarajia kumaliza kidato cha 4. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Chukua wakati huu sasa, fungua Biblia yako takatifu, nenda kitabu cha Mhubiri sura ya 7 mstari wa 8. Kitabu cha Mhubiri sura ya 7 mstari wa 8. Tusome pamoja. Neno la Mungu linasema, heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Hapa haijalishi ulianza vipi, haijalishi ulisifika kwa viwango gani, haijalishi ulionekana namna gani, lakini mwisho ndio unabeba hatima yote. Na huu mwisho ni vizuri sana kumkabidhi Mungu. Unakaribia sasa kuingia kwenye mitihani yako ya mwisho, mitihani ambayo inaenda kubeba hitimisho la masomo yako yote ambayo umesoma kwa miaka 4. Basi mwisho wa neno ndio masomo yako. Mwisho wa neno ndio mitihani ambayo iko mbele yako. Biblia inasema kwamba ni heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Haijalishi ulifaulu vipi kwenye mitihani iliyopita, mtihani ambao unakuja mbele yako ni mtihani muhimu, ni mtihani ambao unahitaji ujiweke karibu na Mungu. Adui naye huwa anatumia akili za watu, adui anatumia fahamu za watu, adui anatafuta tu mtu kumfanya amalize vibaya. Anaweka hofu na woga ndani ya mioyo ya watu ili wanafunzi washindwe kumaliza sawasawa. Anaandaa watu ambao wanaweza kajeruhi mioyo yetu ili waweze wanafunzi kujikuta wameshindwa kufikia kwenye hatima ambayo walikuwa wamekusudia. Na kuombea mwanafunzi unayenisikia na wanafunzi ambao mnaendelea kunifuatilia. Kitabu cha Isaya sura ya 54 kuanzia mstari wa kwanza, lakini muhimu zaidi mstari wa 13. Mungu aliwahi kufanya agano la milele na akasema sasa kwenye kitabu hicho cha Isaya 54 mstari ule wa 13 ya kwamba na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Kumbe Mungu anaweza kufundisha wanafunzi. Mungu anaweza kufundisha pale ambapo umesahau. Mungu anaweza kukufundisha, anaweza kukuongoza. Mungu anaweza kukutia nguvu na kukutangulia, kwa maana ya kwamba unapojikabidhi mbele za Bwana, unapokabidhi ufahamu wako, akili zako, unapokabidhi siku hiyo, unapokabidhi darasa hilo ambalo litatumika kwa ajili ya kukaa hapo kwa ajili ya mitihani, Mungu anakuwa pamoja nawe. Uwepo wa Mungu unakuwa pamoja nawe. Hofu na woga vinaondoka, maana Mungu ndiye anakuwa mlinzi wako, ndiye anayekuwa msaada wako wa karibu na anakuwa mtetezi wako katika jina la Yesu. Kabla kuingia kwenye mtihani, tumia kitabu cha Isaya sura 41 mstari wa 10. Kitabu cha Isaya sura 41 mstari wa 10. Neno la Mungu nasema, usiogope kwa maana mimi nipo pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wangu wa kuume wa haki yangu. Mungu anasema haya maneno. Nataka maneno yawe ya kwako. Mungu ameahidi haya. Unapoingia kwenye maombi ambayo itakuwa ni maombi yako binafsi kwa ajili ya kuelekea kwenye mtihani, basi mkumbushe Mungu, mwambie Mungu, umesema kwenye kitabu cha Isaya kwamba nisiogope. Umesema kwamba upo pamoja nami, na umesema nisifadhaike kwa maana wewe ni Mungu wangu. Umesema kwamba utanitia nguvu. Naomba unitie nguvu. Nakataa roho za hofu, nakataa roho za woga. Naomba unitangulie, unikumbushe, unifundishe, uniongoze. Nakataa kila roho za shetani. Najua kuna maadui wanaotumia akili za watu, kuna maadui wanaoiba ufahamu, kuna maadui wanaofuatilia ili wanafunzi waweze kufeli. Wakati mwingine kuna maroho ya kifamilia ambayo yanang'ang'ania na sisi tufeli, kwa sababu kuna waliotangulia nyuma yetu walikuwa wameangukia hapo, wameishia hapo, wamepata maksi ambazo hazijapendeza. Unakataa roho za kurithi, unakataa roho za kifamilia ambazo zinakataa ninyi kwenye familia kuweza kufaulu kwa matokeo mazuri, kufaulu kwenye wastani mzuri. Unakuta kuna watu wa nyuma wote walishiaga ngazi hiyo, walishiaga eneo hilo. Kataa wewe, mwambie Mungu, nakataa hilo agano, sio la kiungu, ni agano la familia lakini sio la kiungu. Mimi nina agano na wewe ya kwamba umesema kwamba nisiogope, umesema utanitia nguvu, umesema utanifariji na kunisaidia. Weka maneno ya imani ndani ya moyo wako, alafu jitahidi kumpa Mungu nafasi. Jitahidi pale ambapo unaona akili imechoka, ufahamu wako umeishiwa nguvu, ufahamu wako umeishiwa kabisa utulivu, mletee Mungu hayo matatizo, mletee Mungu hiyo shida, mwambie Mungu nisaidie. Nakataa roho za kuvamiwa, nakataa kuibiwa akili, Kataa kuchanganyikiwa katika jina la Yesu Kristo. Wacha nikupatie jambo hili. Unapomcha Bwana ndio chanzo cha kuwa na akili timamu. Mtu unapomcha Bwana unakuwa una utimilifu wa akili. Zaburi ya 111 mstari wa 10 anasema kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima. Yaani unapomcha Mungu ndio mwanzo wa hekima. Alafu anasema wote wafanyao hayo wana akili njema. Kila anayemcha Mungu ana akili njema. Ana akili njema, sifa zake zakaa milele. Lakini zaidi Mithali sura ya 10 mstari wa 27 anasema kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa. Unapomcha Mungu kuna faida kubwa. Mwamini Mungu, mtumikie Mungu na simama na Mungu, atakusaidia kwenye huo mtihani na utapata matokeo mazuri na utaona badiliko kubwa ambalo litatokea kwenye familia yako na maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini kwamba Mungu atakusaidia, Mungu atakutetea, Mungu atawasaidia mnaonifuatilia. Sema amina kama unaamini. Nimalizie na kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Maombi yetu ya siku ya leo, tunaenda kumpinga shetani. Tunaenda kumpinga na kupinga kila kazi zake katika maisha yetu na katika mitihani iliyo mbele yetu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamini Mungu ataenda kuwatetea, Mungu ataenda kuwasaidia, Mungu atawavusha na utapata matokeo mazuri, na mtamuona Mungu akiwainua, mtaona Mungu akifanya njia kwa sababu mmemtanguliza Mungu. Neno la Mungu linasema kwamba mtangulizeni Bwana, mtangulizeni Mungu na haki yake yote, nayo mengine yote mtazidishiwa. Ni wachache ambao wamemkimbilia Bwana, ni wachache ambao wameamua kufuatilia maombi, wameamua kufuatilia neno ili waweze kusimama na Mungu katika kipindi hiki ambacho ni kipindi muhimu cha kuhitimisha mitihani yetu ya kidato cha 4. Naamini Mungu ni mwema na ataenda kuwasaidia katika jina la Yesu. Basi tuanze kwa kuomba msamaha mbele za Mungu. Kuna mengi kama wanadamu tunakosea. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili anasema kwamba sikio la Mungu sio zito hata lishindwe kusikia, wala mkono wake sio mfupi hata ushindwe kuokoa. Lakini maovu yenu wanadamu yamewafarakanisha na Mungu, hata ameshindwa kusikia, ameshindwa kuokoa. Kwa hiyo dhambi inaweza kuweka ukuta na inaweza kazuia tusio na ukaribu na Mungu. Mwambie Mungu akusamee kwa yale ambayo umekosea. Tubu kwa ajili yako. Tangu umeanza masomo kuna mengi umekosea kwa wazazi, umekosea kwa walimu, umekosea kwa jamii na kwa watu wote wanaokuzunguka. Pengine umejikwaa katika moja au jingine. Mwambie Mungu akurehemu, mwambie Mungu akusamee, mwambie Mungu asikumbuke maovu yako, asahau kabisa, akusamee, akuoshe kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Basi chukua wakati huu, kamata kichwa chako, kamata kichwa chako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaenda kuomba kwa ajili ya ufahamu. Naenda kuvunja kila roho za giza, roho za kusahau, roho za kuibiwa akili, roho za hofu na uoga. Toka kwa jina la Yesu. Nakemea kila mashambulizi kwa mwanafunzi huyu. Nakataa hizo roho za giza, nakataa roho za hofu. Chomoka, achia ufahamu huu, achia kumbukumbu zote. Toeka roho ya hofu, toeka roho ya giza katika jina la Yesu Kristo. Naenda kuvunja hizo madhabahu, roho za kifamilia zinazokataa wanafunzi kufaulu, nazivunja kwa jina la Yesu. Kama kuna majini, kama kuna mapepo, kuna mizimu inayopingana na ufaulu, inayopingana na matokeo, toka, toeka, toeka, toeka. Achia fahamu za wanafunzi hawa, achia fahamu za mwanafunzi huyu aliyegusa kichwa chake. Naenda kila kinyume na kila shauri la giza, toka, achia masomo hayo, achia mitihani hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Roho za hofu, roho za woga, matatizo ya macho, toka, toka. Matatizo ya kichwa, kichwa kuuma, chomoka, chomoka, toeka roho ya giza katika jina la Yesu Kristo. Nakemea kama kuna sehemu wewe inakusumbuaga wakati wa mitihani au wakati wa masomo haya au wakati wa kujiandaa na mitihani hii, gusa eneo hilo. Kama ni macho yanakusumbua, kama ni kifua, kama ni kichwa, kama ni hofu, kamata, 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 kamata. Kama ni hofu, weka mkono kwenye moyo wako. Na kataa kila roho za giza, toeka, toeka, toeka kwa wanafunzi hawa. Mwachie mtu huyu sasa, acha akafanye vizuri kwenye masomo hayo, kwenye mitihani hiyo, katika jina la Yesu Kristo. Naomba kwa ajili ya chumba hicho ambacho kitakuwa ni chumba chake ambacho ni cha mitihani, naomba Mungu kamtangulie, ukamsimamie. Na kataa roho za giza, na kataa roho za giza katika jina la Yesu, na kutenganisha na wabaya wote wanaoandaliwa kwa siri ili waweze kusimama kinyume na mapenzi ya Mungu. Na vunja hizo madhabahu na haribu kwa jina la Yesu. Nguvu ya Bwana ikutangulie. Pokea wepesi, pokea wepesi, pokea wepesi. Roho za giza toeka, toeka. Ndoto mbaya Toka, toka, achia wanafunzi hawa, achia kwa jina la Yesu. Mwachie mwanafunzi huyu na mweka mikononi mwa Mungu, na achilia uwepo wa Bwana, na achilia nguvu ya Bwana iwe pamoja na familia, iwe pamoja nawe. Kama kuna roho za giza ambazo zipo kifamilia zinazozuia wanafunzi kufaulu vizuri, nazikemea, nazikemea. Mungu akufundishe, Mungu akukumbushe, Roho Mtakatifu awe pamoja nawe, Roho Mtakatifu akutetee. Endelea nawe kuomba, kiri ushindi, anza kukiri ushindi, anza kukiri ushindi. Tamka, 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 tamka. Kataa roho za kufeli, kataa roho za kufeli, kataa roho za uoga, roho za aibu, roho za mikosi, ninakemea. Toeka, toeka, moto kwa jina la Yesu. Lipua madhabahu za giza, lipua roho za giza, lipua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila wanaotumwa ili waje kuiba akili za wanafunzi, ili waje kuiba akili zako, ili waje kufunga ufahamu wako na kumbukumbu zako, na kataa hizo roho. Toka, toeka, toeka. Achia mwanafunzi huyu, mwachie kuanzia sasa, mwachie kuanzia sasa. Tuma moto, tuma moto, shambulia, shambulia kimaombi, shambulia kimaombi, piga, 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 piga mikono yako, piga mikono yako. Kama kuna mikono ambayo adui alitaka iweke iwe mizito, itetemeke, na kataa roho za kutetemeka, na kataa kwa jina la Yesu Kristo. Naombea vitendea kazi vyako, naombea vile vitu utakavyovitumia katika mitihani yako, Mungu avitangulie. Kama kuna watu wanataka wapake uchawi, wapake nguvu za giza, tunafyatua, tunaharibu ajenda zao, tunaharibu vikao vyao kwa jina la Yesu Kristo. Piga mikono yako, chapa makofi, chapa makofi, piga makofi, piga makofi. Ondoa, ondoa kila uharibifu, ondoa kila takataka, ondoa kila hila, ondoa kila mikosi, ondoa kila baraa kwa jina la Yesu Kristo. Kila vazi la aibu, vazi la kufeli, na likataa, na liondoshwa kwako, likuachie kwa jina la Yesu. Kubadilishwa matokeo, na ikataa hiyo roho ya giza ya kubadilisha matokeo, na ikataa kwa jina la Yesu. Toka roho ya kubadilisha matokeo, toka roho ya kusaishiwa vibaya mitihani, na ikataa kwa jina la Yesu. Jina lako naliombea, anza kuliombea jina lako sasa. Ombea jina lako, lipe kibali, tamkia baraka kwenye jina lako, liambie jina lako, sema mimi fulani, anza kulitamkia mema jina lako. Futa kila laana, futa kila mabaya. Wakati mwingine majina yanabebaga watu kufeli, majina yanabebaga watu kushindwa, kama vile Ibrahimu, Mungu alimbadilisha jina kutoka Abraham akampeleka kwenda kwenye Ibrahimu. Alikuwa na maana lile jina lilikuwa lijabeba ile nguvu ya ubaba. Katika jina la Yesu Kristo, badilisha katika ulimwengu wa roho. Kama kuna mabaya yaliyotamkwa kwako kwa ajili ya jina hilo, achilia neema, achilia mafuta ya kimungu, achilia nguvu ya kimungu, vunja kila roho za giza. Tamka kibali, tamka uwepo wa Bwana, tamka nuru ya Bwana ikutangulie, ikuongoze kwa jina la Yesu. Nakuombea, pokea neema, pokea kibali, pokea wepesi, pokea ushindi. Mungu akutetee, Mungu akutangulie kwa jina la Yesu Kristo. Ukafanye vizuri mitihani yako, ukafaulu vizuri, ukamwone Bwana katika siku zote za mitihani. Mungu akutetee, Mungu akusaidie kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Unaweza ukaendelea na maombi haya ukayarudia rudia, lakini pia kama unasikia nguvu ya kuomba unaweza kuendelea kuomba. Na ninyi ambao mko kikundi, basi mnaweza kuendelea kuomba, endeleeni kuomba, Mungu atawasaidia na atawatia nguvu. Muda wangu hautoshi, lakini naamini Mungu amewahudumia katika jina la Yesu Kristo. Unaweza kutamani kuendelea kuwasiliana nami moja kwa moja, nimekuwekea namba kwenye skrini hapo. Lakini pia wewe ambaye unatamani kunifuatilia kwa njia ya YouTube, kwa njia ya mtandao, basi unaweza kaandika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa au Pastor Godwin Ndelwa au maombi ni dawa. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.